Bwana ni chanzo cha maarifa. Mtumishi wa Mungu SJ Lucas kutoka Norway anakuletea albamu yake ya muziki ya Merciful God. Msifu Mungu kwa nyimbo kama Merciful God, Inua, Nani, The World, Geuza, Too Late, Salama, Pokea Sifa, Tukifika, Mungu wa Haki, Temporary, Nobody Like You na Goosebump. Jipatie nakala yako kupitia mtumishi SJ Lucas kwa kuwasiliana naye kwa namba za simu 004795007554 au wasiliana na meneja wake Grace Ndaigaya kwa namba za simu 004746714833. Hivi karibuni albamu hii itapatikana kupitia iTunes, Google Music, Amazon Music na online media platform mbalimbali. Albamu hii pia inapatikana kupitia Star Extension Media Pro.
Naungana na watakatifu, nasogea uweponi mwako.
Tunawakaribisha wa ndugu wasikilizaji katika kipindi chenu cha Star Extension Gospel Time. Tunawatakia Mungu awabariki na azidi kuwajalia na neema yake ili mpate kubarikiwa kwa kipindi chetu hiki cha mafundisho. Mimi nimeitwa kwa majina la Mchungaji Ishara Emmanuel Kasongo kutoka Siberia kwenye tauni ya Karlstad. So Mungu azidi kuwajalia neema. Tutafinika macho yetu tuombe Mungu kabla bado hatujasoma Biblia. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neema yako. Jina lako libarikiwe, lipewe sifa, heshima, shukurani. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tuangazie nuru yako, utupatie usemi wa urahisi ili taifa lako lipate kupokea yale ambayo umeyatia ndani ya moyo wetu, tuigawe kwao kwa njia ya mtandao. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Tutasoma Biblia zetu katika kitabu cha Zakaria sura yake ya 3, Zakari chapitre 3. Tutaanza kwa mstari wa kwanza na kutelemuka. So mtanirumia, ninazungumza Kiswahili lakini nasoma Biblia ya Kifaransa, hivyo ndivyo nimezoea. Biblia inasema hivi: il me fit voir Josué le grand sacrificateur debout devant l'ange de l'Éternel, et Satan se tenant debout à sa droite pour s'opposer à lui. Et l'Éternel dit à Satan, que l'Éternel te blâme, Satan. Que l'Éternel qui a choisi Jérusalem te blâme. Celui-ci n'est-il pas un tisson arraché au feu? Et Josué était habillé de vêtements sales et se tenait devant l'ange. Et l'ange prit la parole et parla à ceux qui se tenaient debout devant lui en disant, ôtez de lui les vêtements sales. Et il lui dit, regarde, j'ai fait passer ton iniquité de dessus toi et je te revêts d'habits de fête. Amen. Ninataka nizungumzie kichwa cha neno ambacho kinasema comment vaincre les sentiments de culpabilité. Ninataka unisikie vizuri mpendwa, namna gani tunaweza kushinda ile hali ya kujihukumu, le sentiment de la culpabilité. Unajua watoto wengi wa Mungu leo wamelemewa na muovu shetani, kwa sababu tu shetani aliwainulia hiyo moyo, hiyo santima ya kujiculpabilize. Mpendwa katika Kristo, culpabilite ni kitu mbaya sana ambayo inaweza kumfanya mtu kukimbia uso wa Mungu. Kwanza nilitaka uelewe, culpabilite inaweza kuletwa na Roho Mtakatifu ama culpabilite inaweza kuletwa na Ibilisi Shetani. Lazima wewe Mkristo, wakati uko culpabilize, ujue ya kwamba hii culpabilite ambayo inakuja inasumbua moyo wangu, hii kujihukumu ambayo imenikosesha amani, je, imetoka kwa Roho Mtakatifu ama imeletwa na Ibilisi Shetani? Kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuelewa utofauti wa culpabilite ambayo imeletwa na shetani ama na Roho Mtakatifu ni hii. Roho Mtakatifu wakati anamkosesha mtu amani ni wakati ambapo mtu anaweza kufanya dhambi na huyo mtu amepuuzia kutubu, amezarau kutubu. Alama ya kwanza ambayo inaweza kukuonesha ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, sio wakati unasema kwa lugha, sio wakati wewe unahubiri, kwa sababu unaweza kuwa Roho wa Mungu amekwisha kukuacha, lakini unahubiri vizuri, umeona maono, umetumika kazi za Mungu kwa miujiza. So kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Kitu ambacho kitakuhakikishia ya kwamba bado wewe uko na Roho Mtakatifu ni wakati ukiingia ama ukianguka katika madhaifu yoyote hiyo ya dhambi, Roho Mtakatifu amekukosesha amani, akikwambia tengeneza, tubu, tengeneza. Hata umeomba msamaha, Mungu nirumie, unasikia nei. Ambia yule mtu ambaye ulimkosea, nenda umwambie kama ndugu yangu, rafiki yangu, unirumie, kitu ambacho nilikifanya ni kibaya. Hiyo culpabilite ambayo imekukogota wewe kutengeneza maisha yako mbele za Mungu, kujipatanisha na Mungu ama na ndugu zako, hiyo culpabilite ambayo imekusumbua kwa sababu haukutenda kitu ambacho Mungu alitaka, hiyo ni culpabilite ambayo Roho Mtakatifu ameileta kwa watoto wake, ameileta kwa Wakristo. Na wakati ukishafanya jinsi alivyokuwa anataka, unasikia roho yako inakuwa na amani, roho yako inatulia. Sasa culpabilite ambayo imeletwa na muovu shetani, hii ina lengo ya kumfanya mtu akimbie uso wa Mungu. Shetani anapomculpabilize mtu, anamuonesha huyo mtu kama Mungu anakusirikia sana kwa sababu zambi ambazo ulizifanya ulimfadhaisha Mungu sana, na njo Mungu anakusirikia sana. Hata we mwenyewe unasikia yo, Mungu amenisirikia. Hata unapotaka kuomba unasikia hiyo culpability, unasikia sauti iko nakwambia we utaomba nini? Ulizini, ulisema ongo, ulipigana, ulitoa mimba, uliua mtu, utaomba nini? Na hata unakutana na mtu alitafuta kuomba, mara moja ameshindwa kuomba. Hata unapotaka enda kanisani, unasikia nakwambia utaenda fanya nini mubatoto ya Mungu, we haustahili. Jameni, hiyo ni shetani. Usikubali Kumpatia shetani nafasi ndani ya maisha yako ili apate kukuculpabilize. Lengo la shetani kukuculpabilize ni kukutosha ku presence ya Mungu, kukupeleka mbali na uso wa Mungu, kufanya wewe usifanye tena vitu vya kimungu. Hata unapotaka omba, anakuonesha ya kwamba haustahili. Hata unapotaka enda kanisani, anakuonesha kama haustahili. Inaanza kukufanya ukimbie kanisa, ukimbie watu wa Mungu, ukimbie uso wa Mungu, ili shetani apate kuangamiza maisha yako. Mpendwa katika Kristo, ninataka kukuambia ya kwamba hata dhambi za namna gani unaweza kuzifanya, Mungu yuko tayari kukusamehe. Haleluya. Usikimbie uso wa Mungu kwa ajili ya dhambi. Usikimbie uso wa Mungu kwa ajili ya uchafu wako. Biblia iko natuambia hapa katika kitabu cha Zakaria sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yoshua huyu alikuwa na Musa, lakini ni Yoshua mwingine. Kuhani Yoshua amesimama mbele za Mungu na mshtaka shetani naye amekuja hapo ili aanze kumchongea Yoshua mbele za Mungu. Yoshua alikuwa kuhani mkubwa. Huenda sio kwa ajili ya dhambi zake alizozifanya, lakini inaweza kuwa kwa sababu ya dhambi ambazo taifa ya Mungu iliyozifanya. Biblia inasema ya kwamba Yoshua, kuhani Yoshua, alisimama mbele ya Mungu na alikuwa na vazi chafu, na huyu shetani alikuja kumchongea mbele za Mungu. Utaelewa ya kwamba shetani hakuja kusema uongo, sababu Yoshua alikuwa na manguo machafu. Yale ambayo shetani alikuja kuchongea ilikuwa mambo ya ukweli, lakini Yoshua alinyamaza kimya, ingawaje na vazi lake chafu, hakukimbia uso wa Mungu, alisimama mbele ya Mungu. Shetani amechongea, yeye amenyamaza kimya ili aone Mungu ataamua namna gani. Haleluya! Aone Mungu ataamua namna gani. Mpendwa, usikimbie uso wa Mungu kwa ajili ya dhambi ambazo ulizozifanya. Kwa ajili ya dhambi ambazo ulizozifanya. Hacha nikuambie hivi, hata unaweza kuzifanya dhambi za aina gani, Mungu yuko tayari kukusamehe. Mungu sio kama mwanadamu. Mwanadamu ndiye anaweza kukushtaki, anaweza kukushimanga, anaweza kujitenga nawe kwa ajili ya dhambi, lakini Mungu hawezi kujitenga nawe kwa ajili ya dhambi. Mungu anapokuona wewe ndani ya machafuko, amekuita, amekwambia mwanangu, tengeneza. Sikiliza mpendwa katika Kristo, unajua kuna wahubiri ambao walimsaidia shetani kuwafukuza watoto wa Mungu mbali ya uso wa Mungu, huku wakifikiria kama wanafanya kazi ya Mungu, lakini ukweli ni kwamba walimsaidia shetani kuwateka watu nyara. Ninakumbuka niliwahi kumsikia mtu amehubiri, anasema wewe hapana kuja kanisani ikiwa bado unakutana maisha yako ni ya dhambi. Kama bado hautaki kuacha uongo, hautaki kuacha ulevi, hautaki kuacha ukahaba, ubaki kwanza mudunia, ufanye dhambi mpaka siku unachoka, njo unakuja mbele ya Mungu. Kwa sababu ukija mbele ya Mungu na uko na dhambi, uko najikokotea laana. Oh, hiyo siyo injili ya Kristo. Hiyo siyo injili ya Kristo. Kristo Yesu anasema njooni tusemezane. Hata dhambi zenu ziwe nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Siku moja wanafunzi wake walimuuliza, Baba, Bwana, mtu anaweza kumsamehe mtu mara ngapi? Je, mara 7? Aliwaambia, nani aliyewaambia mara 7? Ni 7 mara 77.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, unaweza kunifuata unasema pastor ana support zambi. Si support zambi, lakini nawaambia wenye zambi wote ya kwamba Yesu hajawachoka. Kuja kwa Yesu. Usikimbie presence ya Mungu kwa ajili ya zambi zako. Usikimbie kanisani mwenu kwa ajili ya zambi zako. Sikiliza nikuambie, wewe ambaye umesimama, wewe ambaye Mungu amekwisha kukusaidia, unashindana na zambi na unazishinda. Hebu usifikiri wale ambao wangali katika vifungo vya shetani ni wajinga, wewe ndiye mwerevu. Usifikiri ya kwamba wewe ni wa ajabu, wao ndio watu wasiofaa. Lakini ikiwa Mungu amekusaidia kujua kutembea katika utakaso, ni neema ya Mungu. Usingeliwafanya wengine kukimbia presence ya Mungu kwa ajili ya uovu wao. Lazima uambie, hata kama amefanya dhambi asubuhi, ameitubu tena ameianguka, tena ametubu tena ameianguka, umwambie aje tu, kwa sababu mtu anapokuja mbele ya Mungu anatubu, anaanguka, anatubu, anaanguka, anatubu, anaanguka. Ujue ya kwamba hizo sumu za dhambi ziko naenda na legea mpaka muda ambao atakuwa mshindi. Mahubiri ya kuambia watu ya kwamba wabaki nje wafurahie dunia mpaka siku watachukua uamuzi ndio waje kwa Yesu, hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Mpendwa, ninakutakia uelewe maneno hii na ujue ya kwamba ingawaje dhambi zako, ingawaje uovu wako, Yesu Kristo bado hajakuacha. Usikimbie uso wa Mungu kwa sababu shetani amekuonesha kama haustahili, kwa sababu shetani amekuonesha kama wewe ni Mkristo ambaye umekataa kubadilika. Lakini Mungu anayeona roho yako anajua ya kwamba una nia, anajua ya kwamba unayoyafanya au yataki. Bwana anasema usikimbie, kuja, kuja, kuja kwangu, mimi nitapata kukusaidia. So wacha tusome verse fulani hapa ndani ya Biblia ambazo zitaweza kukusaidia namna gani unaweza kukua na pambana na hizi zambi na hii roho ya culpabilite wakati inakuja kufata maisha yako. Biblia inasema nini? Soma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 32 mstari wa 5. Biblia inasema, Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché ma faute. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel et tu as pardonné mon péché. Mpendwa, wakati ulifanya dhambi, kuja mbele ya Mungu. Usikimbie uso wa Mungu juu ulifanya dhambi, lakini pamoja na dhambi zako kuja mbele ya Mungu umwambie, Baba, sitakuficha dhambi zangu, nilikukosea, niliiba, nilifanya hivi na hivi, nilisema uongo, nilizarau, kitu yote. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mtu anaweza kukuchoka, lakini Mungu hawezi kukuchoka. Zaburi sura yake ya 103 mstari wa 10 inasema hivi: Il ne nous traite pas conformément à nos péchés. Il ne nous punit pas comme méritaient nos fautes. Alléluia. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il a éloigné nos transgressions. Autant il a éloigné de nous nos transgressions. Mungu hakutuadhibu sawasawa na makosa yetu, hakutuadhibu kadiri ya dhambi zetu, lakini kadiri ya wema wake, kadiri ya neema yake. Kama gisi magharibi na mashariki vinaachana, hivyo ndivyo Bwana alifanya sisi tuwe mbali na uovu ambao tulioufanya. Mpendwa, kuna versi nyingi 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 ambazo ningezisoma hapa, lakini muda hairuhusiwi. Lakini ujumbe nimeutoa kwa watu wote wale ambao Walijikuta ya kwamba waliingia ndani ya dhambi, walijichafua kabisa, na waliwatenga kwenye makanisa, waliwafukuza na wakazania kama hata Mungu hawajali. Inakwambia ya kwamba Mungu ni mwenye rehema, anasema kuja mwanangu, kuja mwanangu. Hiyo roho inayokuambia kama sikujali ni roho ya shetani. Mimi ninakujali, mimi ninakutaka, tengeneza maisha, nitatembea tena na wewe kwa mwaka wa 2020. Ninataka turudilie upendo wetu wa kwanza, mimi na wewe. Finika macho, tuombe Mungu. Mwambie Bwana Yesu akusamee dhambi zako, akusamee makosa yako. Mwambie Bwana, mie mtoto wako wa mazambi, ninaanguka tena chini ya miguu yako, naomba unioshe. Naamini ya kwamba hasira yako haiko juu yangu, lakini neema na rehema yako vinaenda kunifinika. Oh, Mungu akubariki na neno hili litengeneze maisha yako. Culpability ishindwe ndani yako kwa jina la Yesu. Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mtumishi wa Mungu SJ Lucas kutoka Norway anakuletea albamu yake ya muziki ya Merciful God. Msifu Mungu kwa nyimbo kama Merciful God, Inua, Nani, The World, Geuza, Too Late, Salama, Pokea Sifa, Tukifika, Mungu wa Haki, Temporary, Nobody Like You na Goosebump. Jipatie nakala yako kupitia mtumishi SJ Lucas kwa kuwasiliana naye kwa namba za simu 004795007554 au wasiliana na meneja wake Grace Ndaigaya kwa namba za simu 004746714833. Hivi karibuni albamu hii itapatikana kupitia iTunes, Google Music, Amazon Music na online media platform mbalimbali. Albamu hii pia inapatikana kupitia Star Extension Media Pro.
Naungana na watakatifu, nasogea uweponi mwako.
Halo wandugu wapenzi, ni mimi ndugu yenu Micheline Kabemba nakuja kuwatangazia kuhusu Star Extension Media Pro. Ni mitambo ambayo inatumika vizuri hapa Scandinavia. Ukikuwa na event yoyote, jisikie huru kuwaalika na utafurahi sana kwa sababu wao ni super.
Nataka niseme neno moja kwa Star Extension. You guys are doing an amazing job.
Asante sana. Mbarikiwe mwi pia, muendelee mnafanya kazi kama sisi mnaifanya. Mnafanya kazi vizuri sana.
Amina.
Yaani nyinyi watu wa Extension, hakika mnafanya kazi vizuri sana na mnahitaji support. Mnahitaji support kwa kuwa mnafanya kazi ya kiprofessional.
Amina.
Mbarikiwe kabisa.
Asante sana, tunashukuru.
Na ninawapenda sana.
Asante sana, tunashukuru sana, tunashukuru.
Ndio. Asante.
Mubarikiwe sana na kazi ambayo mko mnaifanya duniani kote nzima. Kwa kweli watu wanafurahia kazi mnafanya. Niliwasikia katangia zamani, kazi ambayo mnaitumika ni kazi kubwa, ni kazi ya ulimwengu mzima. Mungu awabariki.
Asante sana, amina sana, tunashukuru.
Hii ni Star Station, iko hapa kwa ajili yako. Kama una swali lolote, una pendekezo au unataka msaada wowote wa kuweza kupata shooting au kazi kadhalika, kuomba msaada kwa njia ya video, please contact Star Station. Wanafanya kazi vizuri sana na ni watu ambao wanapenda kazi, ni watu ambao wanajitolea kazi kabisa kwa ajili nyinyi wote, kwa ajili yenu nyinyi wote ambao mnaohitaji kushutiwa video kwenye events tofauti tofauti. Kwa hiyo keep contacts, wapata hapo kwenye YouTube, kuna email address, watafute utawapata, na Mungu awabariki sana.